Moja, 1000, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Ashira. Felix ametuletea moja, mbili, tatu, nne, tano, 5000. Mchango wa Sakwa, moja, mbili, tatu, nne, 4000. Thank you so much. Michael Omari, tafadhali, kama yuko Michael Omari, asante sana, tu appreciate kwa makofi. Asante sana.
Karibu. Thank you, Bwana MC. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Okay, kwa majina naitwa Michael Omari. Mimi nashiriki katika kanisa ya Holy Cross pale Suburb. Nimesema nimetuma salamu, mmezipokea? Mmezipokea? Asanteni sana. Kwa hivyo kama mnajua, mimi naomba kazi ya MCA 2027 hapa Kifumbini Ward. Kama vile nilianza safari hii ya kampeni yangu, already shule yetu hapa karibu St. Teresa's niliweza kuvalisha watoto 50 uniform. Nilipotembelea hiyo shule nilipata wanafunzi hawa wa grade wa PP1, hawa wa shule ya chekechea, hawa wa grade ya chini nilipata wanatembea wanakuja shuleni bila uniform, na hapo nikaweza kuingilia katikati na nikawavalisha hizo uniform. Si mnaona ni kiongozi already, mimi nimeanza kazi, si ndio hiyo? Nimeanza kazi. Kwa hivyo naomba na waomba muweze kuniweka katika maombi, tutangulize Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, si ni hivyo? Kwa hivyo hapa Kifumbini watoto wetu, vijana wetu wameingia katika mihadarati. Hiyo nikiingia nitaweza kuhakikisha wamepata empowerment, si ni hivyo? Wamama wetu nao siwezi kuwacha nyuma, tutahakikisha tumewaempower so that they can have something on the table, si ni hivyo? Pia wazee wetu hivyo hivyo. Kwa hivyo hapa kwetu hapa katika wadi yetu mnaona kuna changamoto tele, na hapa Omari tuta fix all the challenges that are facing Kifumbini. Hapa kwetu hatuna health facility hapa within yenye iko well equipped. Nitahakikisha kuwa tumeleta health care iko well equipped within our ward, si ni hivyo? Kwa hivyo mimi nawaomba muweze kunisikilia mkono kwa hii safari, ndio tuweze kufix all the challenges that are facing Kifumbini. Kwa hivyo leo kama vile nimekuja, nimefurahia kuhudhuria misa ya hapa St. Daniel Komboni, na washukuru sana wanakwaya wetu, wameimba vizuri sana, asante. Nitawatembelea na kuna jambo nitawafanyia na mtaifo hivyo. Kwa hivyo nitangulize kwa wale watoto waliimba hapa, mimi mwenyewe napeana 2,000 ndio waweze kuendeleza hiyo safari. Kwa hivyo mimi nimekuja na mchango wangu, Bwana MC ataweza kustaja, si ndivyo? Kwa hivyo nawashukuru. Hii ua la fence tutawasikiliana hadi tamati ndio tuweze kuikamili. Maendeleo ya kanisa tuyafanye bila siasa. Asante sana.
Okay, sawa.
Bwana Mheshimiwa mtarajiwa Omari ametuletea shilingi kofi moja, 1000, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Ashira. Alafu mheshimiwa amesema hiyo 2000 haiko kwa hii, kwa hivyo atapeana 2000, si ndio? Asante sana, thank you. Let's appreciate mheshimiwa. Iwa Mwalimu Felix, Mwalimu Felix. Na hii yote iko ndani ya LS254 TV ambayo inamaanisha Next Level Summit 254 TV. Asante sana kiongozi Mao, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenyu ni Karen Debe. Tulipata kualikwa na my colleague Victor kutoka St. Teresa's tukuje tusimame na yeye siku ya leo. Sasa mimi ni timu Mwalimu Felix, tumeonelea asitembee peke yake, na tunaomba tu ikifika 2027 tumshikilie mkono. Hilo ndio ombi letu. Sasa nitawakaribisha wakuje, nitawakaribisha Philip akuje aseme jambo kabla mwalimu aongee.
Okay. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Okay. Kwa niaba ya wanakwaya, wachungaji, viongozi ambaye wako hapa na wasalimu, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Okay, mimi vile dada yangu amesema, mimi kwa majina naitwa Philip Odhiambo, mzaliwa wa kule Homa Bay, lakini ni mfanyabiashara ya hapa Bama kwa muda mrefu. Naona kanisa hatukubali tupige siasa, si ndio? Ni mchango ndio tuliitwa siku ya leo tutoe mchango, si ndio? Okay, mimi nikipita hapo kidogo nitawaomba tu wakaji wa Kivumbini Ward. Nafikiria mwaka 5 iliyopita tulichagua viongozi ambaye tulianza na MCA, tukaanza na MP, tukaanza na senator, tukachagua governor. Sasa ndio tunaomba hivi. Ikifika 2027 iko kijana yetu ambaye ametoka katika ulingo ya kung'ang'ania kiti ya MCA hapa Kivumbini Ward. Tunaomba tu support yenu na waomba tu ikifika hiyo siku msikilie Mwalimu Felix mkono aingie katika County Assembly ya Nakuru, ndio tuone kama vijana wetu na wamama wetu na watoto wetu wapate ajira ambayo inafaa. Sasa sina mengi, nitakaribisha tu kiongozi wangu anene kidogo, aongee kidogo, mumsikie.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Bwana asifiwe. Si kama unaniona unisalimie tu, amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana. Asanteni sana. Kwa wale hawanijui, kwa wale ambao wananiona kwa mara ya kwanza, kwa wale ambao hawanitambui, mimi ndo naitwa Mwalimu Felix Odhiambo Owino. Asante. Leo nilikuja tu nishiriki misa na tutoe mchango yetu. Na katika Biblia ukisoma Mathayo 21:13 inasema kwamba nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, wala si nyumba ya wanyang'anyi, si ndio? Kwa hivyo hata hivyo, ukiwa mwalimu hakikisha unafunza watoto kabisa mpaka wanapita mtihani, si ndio? Na ukiwa padri, vile padri ametuhubiria hapa, anahakikisha kwamba ametuhubiria mpaka hiyo ujumbe imeenda mpaka mataifa yote, si ndio?
Na ukiwa fundi wa nguo, unashona nguo mzuri mpaka client anafurahia, si ni ukweli? Na ukiwa mwanasiasa, unafanya siasa ya amani. Halo? Halo? Hata power ikienda, si tutaongea? Halo? Sijui kama wale wa pale nyuma wananisikiza. Niinue tu mkono kama unanisikiza. Niinue tu mkono kama unanisikiza pale nyuma, hapo katikati unanisikia? Asante sana, asante, asante sana. Sasa nilikuwa nasema ukiwa mwanasiasa lazima ufanye siasa ya amani, ya kuleta umoja kwa watu wote, si ndio? Hiyo ndio jambo ambayo tunataka nini? Tunataka ikuwe hapa Kivumbini. 2027 ikifika, 2027 ikifika, mimi mwenyewe nitakuwa kwenye debe. Nitakuwa kwenye debe kuuliza kazi ya kuwa MCA. Mtanipigia kura? Mtanipigia kura? Mtanipigia kura? Nipange mambo ya masomo kwa hii ward yetu. Nipange mambo ya afya kwa hii ward yetu na mambo ya empowerment. Kama utanipigia kura, uniinulie tu mkono tafadhali, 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 tafadhali. Asante sana. Ya mwisho, ya mwisho, kama unataka promotion ya kazi, unakuja kanisani, unatoa sadaka yako, unaomba Mwenyezi Mungu na unapewa promotion, si ndio? Kama huna kazi, pia unakuja kanisani, unaomba, unatoa sadaka yako na unafanya nini? Unapata kazi. Na pia ukitaka kazi ya kuwa mwanasiasa kama mimi, hata mimi nimekuja kanisani, nitoe mchango yangu, niombee. Nikishaombea, si mtanipea hii kazi jamani? Si mtanipea hii kazi? Si mtanipea hii kazi? Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana wanakwaya hai. Wanakwaya mwa. Asanteni sana. Wacha nitoe mchango yangu na mimi naomba Mwenyezi Mungu, natoa hii sadaka yangu ikuwe manufaa kwa hii kanisa, Baba, mahali itaenda ikuwe ya baraka. Naomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu, na e Mungu tusikie. Asante.
Haya. Pole, kipaza sauti ilikuwa imepotea, lakini kiongozi lazima uwe na sauti. Tunashukuru sana. Bwana Felix ametuletea moja, mbili, tatu, nne, tano, 5,000. Thank you so much. God bless you, kiongozi. Sasa nataka kwenda kwa haraka kidogo kwa sababu muda unaendelea na naona kuna viongozi wanataka kutoka. Karibisha the sitting MCA, Mheshimiwa Sakwa ama mwakilishi wake.
God is good all the time. And that's it, chawao. Kwa wale ambao wenye wananiona for the first time, mimi naitwa Charles Okumu au Chalo, msaidizi wa Mheshimiwa Sakwa, that is personal assistant. Ametuma salamu zake, angependa awe mahala hapa, lakini Jumapili tunakuwa na shughuli nyingi, na ndio maana unaona Kiore ameniona ni kama niko on toes, kwa sababu kuna mahali nangojewa tena the same harambee. So mimi langu sitaongea mengi. Wakati wa siasa ikifika, kwa sababu sisi tuko kwa kiti, tutapiga siasa. Mimi langu ni kuhimiza viongozi na Wakristo. Mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi, na letu kama viongozi, kama wanasiasa, tunahimizana kwamba tupige siasa ya amani, siasa ambayo si ya uchochezi, siasa ya kupatanisha watu. Mwaka wa 2007, 2007, tuliyaona haya yalitendeka, na saa hizi tukiangalia temperature ya hii field ambayo tupo, tunaona ni kama somehow tunatoka kwa lane. Na tunatoka kwa lane kwa sababu gani? Kwa Kwa sababu nyinyi Wakristo mmetuachilia, inafaa mtushike kwa sala, mtuombee. Hii kazi ni changamoto, iko na changamoto zake, na ni umoja tu tunaombeana. Mwaka ujao ikifika tarehe 10, undugu wetu utazidi kuwa pale pale, si ndio? Sisi kama ni Wakristo wa Katoliki tutaendelea kupatana hapa, kama ni zile madhehebu zingine wataendelea kupatana pale makanisani zao, kama ni Waislamu watapatikana pale katika misikiti. So tunaomba tuendelee kushikana. Kama ni wanasiasa, tupige siasa ya kupatanisha wananchi. Mimi sina mengi. Mwenyezi Mungu azidi kutushikanisha, kutupatanisha na tuweze kutembea katika njia moja. Mchango wa Mheshimiwa Sakwa nampa Bwana MC ataweza kutangazisha. Mwenyezi Mungu azidi kuwabarikisha. Asanteni.
Thank you so much. Mchango wa Sakwa, moja, mbili, tatu, nne, 4,000. Thank you so much. So tumemaliza, naomba kama tumemaliza sehemu ya kitengo cha chini cha uongozi katika wodi, kuna mwingine ni MCA mtarajiwa ama? Haya, tuende kwa